Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Salome John kutoka Njiro.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu kupitia maombi ya siku ya kwanza. Kumbe nilikuwa na ukichaa tangu 2000 nikiwa na mimba ya mwezi mmoja nilipata hicho kichaa. Ninamshukuru Mungu, wakati nikiwa na ile mimba nilikuwa natafuta mtoto wa kike miaka nyingi, mpaka nilienda jalalani kutafuta watoto walikuwa wanatupotupo, nikasema na mimi naenda kuokota mtoto wangu. Nikaja nikabeba mimba nikiwa ndani mzazi, nikiwa na miezi 5 nikabeba mimba. Yule bwana akaniambia kwamba, akamfuata mamangu wa wokovu akamwambia kwamba Bwanangu akaniambia kwamba, akamfuata mamangu wa wokovu alionipeleka kanisani.
Yule bwana au bwana wako? Aha. Unasema unaposema yule bwana na vile labda umeokota huko na wewe maana. Oh.
Akaniambia, akaongea na ule mama akamwambia atoe, kwani akitoa sio dhambi. Akaja akaniambia, nikamwambia nawezeje kushiriki hiyo dhambi? Akaniambia wewe una akili, yule mama ndo amekupeleka kanisani, yeye anajua kila kitu. Nikamwambia siko tayari. Basi akaniambia kama uko tayari mimi naondoka.
Kwa nini unashawishiwa utoe mimba? Ilikuwa kuna tatizo gani? Tumboni?
Nilikuwa na mtoto mdogo mwingine.
Ah, ulikuwa na mtoto mwingine mdogo naye mlea.
Mdogo.
Kwa hiyo ukabebesha mimba kabla katoto kengine kadogo. Ndio unaambiwa sasa toa mimba.
Nikamwambia nitoe.
Ulikubali, ulikataa?
Nilikataa, nikamwambia siko tayari. Akaniambia yule mama ameniambia, nikamwambia basi huyo mama ndo anaharibu ndoa yangu. Wakaja wote wakanichangia, wakanipiga. Basi walivyonipiga nikaondoka. Yule baba akaniambia kama uwezi, bwanangu akaniambia kama uwezi kufanya hivyo mimi nakuacha. Akaondoka. Sasa ndo kichaa, mimba ikaanza kichaa yenye ulimwengu wa roho ikaanza kunipata. Nikawa niko na watoto wengine wadogo na buruza. Nikawa nachanganyikiwa, sina chakula, mpaka jalalani niliokota. Kuna mahali nilikuwa nasali, nikawa napita hapo, huyo mama mchungaji alikuwa anamwaga chakula jalalani. Nikaa kila siku nazungukia ile jalala, nakuta chakula kimemwagwa.
Kwa nini usimwambie mama mchungaji, si mama mchungaji wako? Kwa nini usimwambie kuliko kumwaga niwekee mimi nije kuchukua?
Alikuwa hataki, alikuwa hapendi maskini, anapenda matajiri.
Oh.
Nikawa napita pale, nakuta mchele umemwagwa, naokota, nasema napelekea kuku. Nakuta mahindi yamemwagwa, naokota. Sema napelekea kuku, naenda kula na watoto.
Unaambia napelekea kuku, kumbe ni ya kwako. Oh.
Nikiambiwa nikaoshe vyombo kwa watu, nakuta kuna viporo vya ugali na viosha vizuri na naweka kwenye mfuko. Nakuja nachemshia watoto. Tukawa tunaendelea na maisha. Namshukuru kwamba Mungu kwamba nilikuja nikajifungua mtoto. Kichwa ndio kilianza kuchanganya. Kwa nini nimekumbuka yale maombi ya kwanza Jumaa, yale tulianza hapa kanisani.
Ya juzi Juma Alhamisi.
Ulisema tutalala kama watoto wachanga. Nilipofika saa 9 nikaona kitu kimepita kwenye kichwa changu. Nikaona mwanga. Akili ikawa nzuri, nikasema kumbe ikawa nzuri, nikasema
Ikarudi akili.
Amen, amen, amen. She give glory to God that God have restored her mindset that she lost on 2000. She was pregnant with a child, then she had another little baby of 5 months, and then she conceived again. The situation was very bad. It made her husband abandon her, abandon the family. She was picking food from the dustbins everywhere she see, and the people would ask her to wash dishes from their homes, and she would just take all the leftovers and they pack for her children. But from the day we started this seminar on Thursday, and she was here the first time, the first day the man of God was teaching us about the spiritual madness. And when he was praying, he just said, that day we're going to sleep very peacefully. And she felt in the middle of the night something happened to her mindset. She saw this saddle of light, and her mindset was restored by Jesus Christ. And then she felt her awareness is back. She understands herself. So for that she's here to give glory to God for.
Kwa hiyo niliposema mtalala kama watoto wadogo, ukalala
saa 8 ilipofika, yani nikasema kumbe saa 8 usiku nikawa naomba, nikasema kumbe watu wanakuwa na akili nzuri hivi.
saa 8 usiku. Sawa. Oh.
Nikaa akili imetulia. Yani nikaona vitu vizuri. Nikasema kumbe kichwa changu ilikuwa imeharibika siku nyingi.
Ikatulia kichwa chako taratibu kama friji.
Nikaona vitu vizuri, nikakaa vizuri mpaka nikasema Mungu,
Oh.
Amen. She remembered that night When something happened to her mindset, when Jesus restored back her memories and everything, she felt this cool thing. It was very nice. She was surprised that people own this mindset all this while she didn't know. Everything was cool, everything was okay, and that she slept very well.
Kwa hiyo namshukuru Mungu mama.
Nikawa narukaruka huko ndani. Narukaruka maana hiyo akili sio ya kawaida.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mungu akubariki sana mama.
God bless you, Mama.